Utakuta mwanaume pua ametoboa, masikio ametoboa, lakini maisha hajatoboa. Sasa haya kama sio matumizi mabaya ya matobo ni nini? Nenda kawaambie mimi naitwa Nabii Mswahili. Ikitokea mtu akakubishia, basi ujue ndiyo nabii akubariki kwao. Mimi hapa pamesha kuwa sio rafiki, na ndio maana naondoka. Ila ushauri wangu kwako, usifikirie kilichokuumiza.
Kwa nini?
Kama utaendelea kufikiria kilichokuumiza, utaendelea kuumia zaidi. Lakini kama utafikiria funzo ya kile kilichokuumiza, ina uhakika utakuwa imara zaidi.
Nabii, wewe ndio mwalimu wa darasa huru kwenye mji huu. Hivi huoni kuondoka kwako watu wa mji huu au mji huu utauacha katika hali tete?
Ndani ya hii nchi yetu kuna matusi yana heki, kwa sababu kitendo cha wewe kukubali kuwa mheshimiwa, tafasiri yake umeruhusu watu wengine kuto kuheshimiwa. Sasa jiulize wewe leo, kama walishindwa kukuona wakati unawaita, watawezaje kukusikia utakapowaangalia? Unagombania ili uje kuwa kiongozi au uje kuwa mtawala? Nikukumbushe kitu mzee wangu, tulipofikia sasa, huwezi kumshawishi nyani kwamba asali ni tamu kuliko ndizi alafu akakuelewa. Mwanamke akikuchukia ana uwezo wa kukunyima mtoto aliyo tumboni, lakini pia akikupenda ana uwezo wa kukupa mtoto wa mwanaume mwenzio. Lakini sasa hivi hakuna mtu mwenye sehemu ya siri, kwa sababu utamkuta kijana ameshatembea na wanawake zaidi ya 20. Sasa huyu atakuwa na sehemu za siri au umesahau kama siri ni ya watu wawili? Lazima uamini kwamba uongo ndio ukweli pekee utakayebaki pindi ukweli ukishindwa au kudharauliwa. Na hii inatokana kwamba mlango hauwezi kuwa mlango mpaka ufungwe au ufunguliwe. Imekuwa sawasawa na ombaomba kupokea hela ya chuma ulete. Kwenye maisha inatakiwa ujulikane unaishi katika kategori gani. Kama unataka uishi wa moto au uishi wa baridi. Ni mbaya sana katika maisha kuishi ukiwa wa vuguvugu, kwamba nchi hii tayari ipo katika umaskini wa kutupwa. Ningependa kujua kwa nini usingemfundisha Samira umuhimu wa miti duniani? Pengine hii ingemsaidia, angemuelewesha baba yake, asingetumia vibaya viumbe aina ya miti. Pende sana mumeo, sababu upendo ndiyo silaha pekee ya kumfanya adui akawa rafiki. Lakini ngoja nikwambie kitu, alalai kimwili tutamwamsha, lakini alalai kifikra, majuto atakuwa ni sehemu ya rafiki yake. Vile vile lazima wajue hapa kwamba ni aheri ya ujinga wenye mafanikio kuliko ujanja wenye sifa tele. Unaona, ni aheri ya ujane kuliko ukewenza. Inatakiwa ujue kwamba hata chakula ni uchafu, na ndio maana ukimaliza kula unanawa. Lakini matatizo ni kipimo cha akili. Ingawa sina uhakika